Tupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Aliyekuwa afisa wa polisi mwenye kiwango cha Constable Lilian Biwott amehukumiwa miaka 35 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mumewe Victor Kipchumba mwaka jana mtaa wa Kimumu jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Jaji Ruben Nyakundi amesema mahakama kuu ilimpata na hatia afisa huyo wa polisi aliyemlenga risasi 12 Kipchumba na kumuua papo hapo baada ya mzozo wa kinyumbani kutokea. Aidha, Nyakundi anasema ukatili wa kijinsia umekuwa swala ambalo lazima jamii iliangazie kwa dharura, na hukumu hiyo onyo kwa yeyote anayedhubutu kutishia maisha wenzao katika ndoa. Biwott alikuwa wa ofisa wa polisi aliyekuwa akihudumu katika kituo cha Central Eldoret.
Lilian to use the same firearm issued to her for prevention of crime, for a lawful purpose, used it against when the husband's life is barbaric, diabolic, cruel, and degrading. That is what can be said cruel treatment of another human being. You manipulating a lawful device and use it to achieve unlawful means. Evidence reveals generally deeply troubling aggravating factors. First, the methodical nature of the killing the accused fired 12 rounds in semi-automatic mode, requiring separate conscious trigger pulls for each shot, as established by the witnesses for the prosecution. And as I said, Lilian, it's not been an easy decision to make against you. And for you, taking into our account, I settled for 35 years in prison.
Familia moja.